Guys, maze mimi nashtuka sana, mimi nashangaa na hii bodi yetu ya Manchester United. Siku hizi vitu zinafanyika unannounced. Sasa hakuna hata notice walitoa, hakuna hata ka threat walipatia Amorim. Lakini inafika asubuhi nasikia tu ati Amorim is sacked. Najua watu wana feel vizuri. Though tumeteseka sana, lazima tuliteseka tukakuwa namba 15, tukafika finali unbeaten, tukatolewa finali. Iliuma sana. But Amorim ni venye alikuwa na kiburi. Changing just the back three was a problem. Ametutesa nayo. Siku hizi anaichange kwa game, saa zingine ana overdo. But ni sawa guys, but we should look into details. Coach mgani atakuja Manchester United? It is not just a matter of nini sacking a coach. Ni coach mgani atakuwa suitable kuchukua Manchester United? Mimi nimeshangaa leo nimeona management inaandika ati sacking Ruben Amorim itatusaidia kwa top 4 hopes. Kupanda kwa top 4. Ati sacking Amorim, kwani au kuwa anamtaka kwa ukumbe? Basi all along wamekuwa wakifanya nini? This is so crazy, man.
Amorim is finally out of my club. Yani saizi Manchester United, we have started serious business. Ukianza mchezo tunakutoa. Go away Amorim. We ulifanya tumalize position 15 last season. Ukafanya hadi tupigwe na Tottenham finali. Ukafanya hadi Mainoo akae bench. Amorim is out of our club now. Tulete coach mgani? Coach mwenye atafanya to win Premier League na mwenye atafanya to win FA. Manchester United is back. Saizi hutaki mchezo.
Mkidhani tuko mayatima peke yetu, kuna another orphans in the town. Another orphan in the town, Manchester United. Lakini hii hao ni sacked. Huyu ni sacked, huyu ni bad results zimefanya kuwe sacked. Maresca alijiondoa. Huyu Amorim ni sacked bwana. Mimi nilijua Amorim haendi mahali. Amorim hawezi peleka Man U mahali. Ingia kwa soko pia wewe. Man U ingia kwa soko bwana. Amorim. Amorim amekimbia. Amorim amefukuzwa mbio, huwezi piga Leeds, huwezi piga Wolves. Ai bwana wewe toka unatuenjoy bwana. Amorim is gone. Amorim hakuna job. Another orphans in the town. Orphans in the town bwana. Manchester United, welcome. Karibuni kwa soko ya kutafuta coach. Karibuni hapa kwa soko bwana. Mnataka Pochettino, mnataka Ten Hag, mseme haraka bwana. Lakini Amorim jamani. Amorim ametolewa mbio. Amefukuzwa, ameambiwa kijana toka kwenda. Ati upige Wolves, toka kwenda. Ai jamani ni mbaya. Ni mbaya saa hii another orphan in the town. Amorim.
Yaani bwana hivyo ndio Amorim ako jobless. Hivyo ndio Amorim, Maresca and 72 others wako jobless. 2026 wataonyesha mambo. 2026 saizi makocha wanafukuzwa tu. Yaani Manchester ina copy Chelsea. Yaani Manchester ina copy Chelsea, hao ni haki na popo. Hao ni haki na popo jamani, eh? Yaani akidraw Manchester ina draw. Chelsea aki lose Manchester ina lose. Chelsea kiwin Manchester wanataka wa win. Saizi Chelsea walifukuza coach, Manchester wamefukuza Amorim bwana. Amorim alifanya nini jamani? Amorim ametoa Manchester number 14 akapeleka number 6. Manchester bado wanafukuza tu coach jamani. Amorim alikuwa mzuri. Amorim alikuwa mzuri. Ama Maresca ile Manchester, Amorim akuja Chelsea. Ni kama hiyo ni deal wanapiga. Ni kama ndio deal inapigwa. Anyway, pia anaweza kusaidia. Arteta anaweza manage zote mbili. Arteta anaweza manage Chelsea na Manchester zote mbili. Ako sawa ule, ataweka top 4 wote. Team ni Arsenal, wacha watu wafukuzane. Wacha watu wafukuza kina Amorim bana. Jobless Amorim. Amorim bola iko imeisha Amorim bola.
Bwana, nimeona Ole Gunnar Solskjaer anataka kuja kushikilia hii Manchester United mpaka end of the season. At least that is a good news to me. But hii game ya Wednesday inanipea wasiwasi juu utapata tu watoto wa Fletcher wote wanacheza hapo. Kina Jack Fletcher, wale watoto wote ukipata kwa first level jamani, hii game wasiposhinda hata wasitoke kwa hiyo uwanja na hata hiyo gate ifungwe. Wachapwe hapo wote mpaka na board. Huyu director ametuboo. Hao ndio wanatuharibia team. Team ni tamu, wanaharibu. Huh? Alafu kuna kitu inanibamba ati ukiulizwa kwa nini akina Jack Fletcher ama watoto wa Fletcher wote wako kwa first level, alafu hii ndio jibu.
Technical decision. Technical decision.
Huh? Ni mbaya. Hey, we tumeteseka mazee. We.
Lord has done it finally, finally, finally. The Lord has done it all.
Umesikia good news kutoka OT jameni. Umesikia good news kutoka Manchester United. They have decided to sack Ruben Amorim jameni. They have decided to sack Ruben Amorim. Tuliona pale Chelsea walisack Enzo Maresca. Enzo Maresca alijitoa yani. Ruben Amorim ameamuka akapata akiwa sacked jameni. Ameamuka akiwa ana job. Ana job sahi. Sasa kama Ruben Amorim ametolewa, amekuwa sacked na Manchester United, who is the next victim? Who is the next victim jameni? Kama si Arne Slot. Mimi naona Arne Slot is the next victim jameni. Hey! Next ni Liverpool.
Next ni Liverpool. Mungu wangu, jibu maombi yangu. Jibu maombi yangu. Ikuwe ni Arne Slot. Arne Slot akiamka hivi asubuhi apate ana job. Apate ana job, tuanze kutafuta coaches mwingine. Lakini hatutaki Amorim, hatutaki Amorim, hatutaki Maresca. Tutafutie coaches mwingine, lakini asikuwe huyo. Huyo Amorim aliambiwa kuja Liverpool akakataa kabisa, hataki, anataka kucoach Manchester United. Umeona kitu amefanyiwa? Umeona kitu? Sisi wenyewe tunajitafutia coaches. Sisi hatutaki kutafutiwa, tutajitafutia, tunajiweza.
Lakini Manchester United, hata kama ni kutucopy sisi world champions, mnatucopy everything. Yaani sasa huyo ni Ruben Amorim, mmemfuta juu mlisikia Maresca ameenda. Na tunajua mnataka kunyemelea Enzo Maresca na mchukueni. Sisi kama world champions Chelsea, tukiachilia kitu tunajuanga, hiyo kitu tushaimalizia. Chukueni Enzo Maresca sasa awapeleke relegation vizuri sasa. Awapeleke, huyo ndiye sasa atawatuma relegation. Hey, Ruben Amorim, tulikukataza, tukakwambia hiyo timu iliisha. Wacha kwenda huko. Sasa ona madhara umetolewa nayo, unaambiwa utoke Siaka, utoke with immediate effect. Hey bana. Hey, Amorim, nakuhurumia manze. Sasa ni timu gani? Ni timu gani inaweza kutaka? Lakini Wolves wanaweza taka coach. Jue uko hiyo ligi. Hiyo Manchester hiyo ni ligi ya Wolves. Wolves wako wanataka coach, pia West Ham tunasikia wanataka coach. Hizo timu zinaenda huko relegation. Uende uzitume relegation kabisa sasa. Hey, Ruben Amorim. Amorim. Amore Amore.
Lakini mimi kuna kitu Manchester United imenibore nayo. Kuna jambo ambalo Manchester United imenibore nayo. Manchester United inajua kuharibu career. Na hiyo kitu nilikuwa naongea hapo nyuma. Okay, mimi nakuanga mtu mwenye hana haelewi, lakini hili jambo nilikuwa nimelizungumzia hapo awali. Nikasema kwamba Manchester United wanakutoa mahali pazuri, wanakuleta hapo, wanakumaliza, wanakuondoa. Ten Hag akiwa Ajax alimaliza on top. Alikuwa vizuri. Ten Hag amepiga Real Madrid, apiga kila timu inakuja mbele yake akiwa Ajax. Akachukuliwa na Manchester United, akawekwa head coach. After kuwekwa head coach, Ten Hag alipofutwa na Manchester United, hakuna mahali ameenda amesucceed, hakuna. Hakuna, anapata kazi inaenda. Haya. Ruben Amorim ametolewa Sporting Lisbon, tukasherehekea. Kijana mdogo jameni. The best coach in the world mwenye alikuwa youngest one. Tukachukua tukaleta. Tumeleta tushafuta. Sasa sijui atapata kazi wapi tena. Sijui atapata wapi kazi. Mimi nahurumia. Mimi ningekuwa timu mkufunzi ama mimi naweza kuwa kocha. Ningekuwa naweza kuwa kocha. Alafu timu yangu Manchester United itake kunichukua kama kocha, singekubali. Singekubali. Hapo ni kwenda quest career, by the way. Quest your career. No? Ruben Amorim ameenda hivyo ametuacha. Ten Hag alienda. Of course kumekuwa na changamoto ya hawa makocha akija pale Manchester United, lakini mimi nalaumu usimamizi wa Manchester United. Na ulaumu kuna makosa mahali.
News just in. Amorim amefutwa kazi. Amorim has just been sacked by Manchester United. Sasa timu mbili hazina coach. Manchester United na Chelsea. Timu za mama wawili. Lakini ni mbaya, mtu amepoteza kazi. Lakini amefutwa kazi. Nini mani timu ndogo.
Hi guys.
How are you?
I came outside for you to go.
Thank you so much, man.
See you guys.
Good luck with everything, yeah?
Thank you. Thank you.
Yeah, thank you, man.
Yeah.
All the best.
But the reason Amorim has been sacked is because he had power. Man United are going to remove that power from now on. We've just seen the end of an era. We are no longer going to have a head coach, manager, whatever you want to call it. They're just going to be a coach. They're not going to have a say on signings anymore because United are going to remove the possibility of this happening again. The reason they've had to pay Amorim £15 million today.
Because he had power. They will remove it. So anybody who's talking about Conte or Emery or Zidane or Pochettino or any experienced coach, forget it. We're following the Chelsea model now. We're going for hands on the knees. Oh, thank you for giving me the job. I'll do anything, people. We're going for the car park sweeper. We are not going to go for a manager now, or a manager that we want is not going to sign this contract. That no decent manager is going to sign a contract where you've got no say in transfers, you've got no say at all, you're just a coach. Because United are going to remove that, because if they don't remove that, the next
Ruben Amorim has just been sacked by Manchester United. What are we doing, man? What? Ruben Amorim is gone. Just for calling out the ownership. Bro said the ownership are not doing their job. And the next day he's gone. The next day he's gone. Ralf Rangnick did the same thing. Anyone that speaks of the owners, you're gone. You have no say in this club. The owners can literally do anything they want in this world. They don't need to do their job. They don't need to do what they signed up for. They can just relax. That's why we're a joke. That's why I say Manchester United will never be a big club again. How are you telling me Ruben Amorim has just been sacked? I can't lie, we saw this coming as well. We saw this coming as well. Jason Wilcox last night, Dan Ashworth, no one's a fan of him anymore because he said he's the manager of the club, he's not the coach, and everyone else, including the recruitment team, have to step up. Yeah. Hey, the only replacement I accept is Xavi or Enzo Maresca. That's it.
Mheshimiwa Spika, kuna timu mbili ambazo zinapimana bangi, wanatoshana kwa pointi. Juzi mmoja alifuta kocha, leo mwingine pia amefuta wake.
Kama kuna wale mafans wenye wanafurahia Man U na Chelsea tukihangaika venye macoach wamefukuzwa, Ni mafans wa Arsenal. Arsenal inasikia vizuri sana na inatamani Manchester United na Chelsea isipate coach, ama ikipata coach ipate coach bure kabisa, coach bure. Wanatamani hivyo. Sasa hiyo ndo maombi yao, hiyo ndo maombi yao, tuhangaike kabisa, tulete mwingine afanye mchezo tena tufukuza, yaani tuishi tukifukuza. Nadhani Arsenal ndo timu yenye imekuwa na makochi wachache sana kwa Premier League mpaka saa hii Arsenal. Lakini Chelsea tu wamefuta, Man U imefuta, hata imefuta wengi sana. So wanatamani tusipate makochi. Lakini bora tu wewe si Mungu. Wewe si Mungu. Wewe si Mungu. Mungu ako na sisi tu. Tutapata coaches wengine. Tutapata macoaches wengine na watakuja kutusimamia vizuri. Na hii kikombe tutabeba hata before hata hao watu wabebe kikombe yoyote. Na watabeba.
Majamaa, mimi ni Bulala ndio hiyo. Jana nilikuja hapa nikafanya video nikasema ni aje Ruben huko chopa Manchester anafaa kanyagishwe. Ndio hiyo amekanyagishwa. Mani ni timu kubwa mjamaa, tunakuja draw na timu kama Leeds. Aje. Wakanyage aende mjamaa atafute FC Leopards ama Gora coach Bulanda.
Ruben Amorim was playing chess while Manchester United was playing checkers. These are pictures that the press took of Ruben Amorim right after he found out he was sacked, and no part of this man is screaming sad, upset, or I wish that didn't happen. Damn, I'll go as far as saying moments like these and dropping points to teams like Wolves and Leeds United was intentional, because the aura dripping off of this man after just finding out that he's been fired from one of the biggest clubs in the world is simply iconic. Oh my days, just look at Ruben Amorim while he's managing Manchester United and look at him the moment he found out he was sacked. I mean, you can't even make this up. Like, this is an insane instant transformation. Look at this photographer saying, hey to Ruben Amorim, sorry that you got sacked. Good luck in your next venture. And apparently Ruben Amorim was like, thanks, man. This guy was so down bad at Manchester United that this entire time he was planning his exit, and him getting sacked was all a part of his plan. Because to look this happy after getting sacked, respect.
Nataka muone hii video.
Good luck with everything, eh?
Thank you.
Yeah, thank you, man.
Yeah.
All the best.
Okay. Huyu jamaa anakaa amefutwa kweli leo. Huyu ni Ruben Amorim na mke wake. Anakaa amefutwa leo kweli, amefutwa kweli, hata venye unaona mambo inakaa. Kweli huyu jamaa alikuwa don't care. Hata hii kufutwa yake siko surprise. Alikuwa don't care.
Ulikuwa uliona jana aliulizwa, sijui akajibu aje, yeye si coach, yeye ni manager. Kuna swali aliuliza hapo na akajitoa na akaenda. Huyu jamaa alikuwa ni so arrogant, for sure is so arrogant. Alisema hizi system, watu wanaona system ni mbaya, lakini alisema hizi badilika. Ona huyu jamaa venye ako so relaxed, ako so composed. Akai hata nikaa ameshtuka. Huyu ni Ruben Amorim. Sometimes kuna advice zingine zinatokanga nje zinasaidia. Kwanza kwa mpira. Kuna watu wanaonanga vitu zingine zinasaidia. Sisi watu kama sisi analysts, wasipotusikiza pia wa macoach, kazi zao zitakuwa zinapotea hivi.
This football club is a joke. Ruben Amorim and his staff are basically partying, having the best day of their life because they've been sacked and they just get a load of money. This guy was in tears when he left the club. I've never seen Ruben Amorim this happy. Since he's joined Man United, I've not seen Ruben Amorim smile like this. It's been reported that him and all his best buds were basically just laughing, joking as they were sacked. Kobbie Mainoo's liking this post, Amorim after hiring all his best mates to be coaching staff and getting a fat payout. You know what? At the end of the day, these guys are the real winners. Ruben Amorim may have been sacked, but he gets about 10 million quid. And him and his best mates could go on holiday, have some fun, and he'll probably find another job because he's got enough credit in the bank from what he did at Sporting. Whereas we have to go again. Hope Ineos get it right this time. Hope Ineos appoint the right manager, but not only appoint the right manager, but back the manager. Ruben Amorim was not good enough. Ruben Amorim should have been sacked months ago. The worst manager we've had in Premier League history. But you didn't bring him in wing-backs, you didn't bring in a midfielder. You appointed him even though half the people who were meant to make the decision to appoint the next manager after Ten Hag didn't want him because Berrada and Ratcliffe wanted him. You went and got Amorim when Wilcox and Ashworth didn't, and sacked Ashworth for not wanting Amorim. You need to make better decisions.
Ruben Amorim, coach wa Manchester United. Hata si coach, alikuwa anasemanga yeye ni manager wa Manchester United. Amefutwa kazi jameni. We are so sad kama football fraternity. We are so disappointed. Bwana Amorim kazi yake pale Manchester United ilikuwa ni kutupa raha, kutupa furaha jameni. Sasa bila Amorim saa hii tutatoa raha wapi jameni? In fact, Amorim ndiye alikuwa the best manager pale Manchester United in the history. Wachana na Alex Ferguson, huyu alienda. Amorim amemaliza number 15. Ame lose finali ya Europa. Anadraw na Leeds, anapigwa na Arsenal home and away jameni, hapana bwana. Ruben Amorim arudishwe pale Manchester United. Yaani baada ya Chelsea kufuta Enzo Maresca, Man U pia wakasema acha tukopi kama Chelsea, sababu wametie points, wametie kila kitu. Wakaamua kupeleka Ruben Amorim nyumbani. Hapana bwana. Bwana Man U makosa alifanya na kununua Victor Gyökeres. Gyökeres alikuwa anaelewana na Amorim. Sasa nilikuwa namba 1 pale kwa ligi. Lakini Joe Kiburi akaendea Sesko ndiye manozaka mabao. Ndio maana ameenda nyumbani.
That's actually been sacked. Oh my God, what a way to start the week. And for the people saying you shouldn't be happy about this, he came 15 and lost the Europa League final. I would never change his system. Everyone in our team was playing out of position. Rest in peace. We are so bad.
Kuna wiki imekuwa so terrible, wiki imekuwa na crazy moments ni hii wiki. Sasa Amorim amekuwa sacked tu hivyo tu, hakuna story nyingine, hata tujui ni nini imefanyika. Juzi tu Chelsea wametoa tu coach bila hata sababu. Leo tena Amorim, sasa ni nani tutapewa jameni? Ni nani tutapewa? Eh? Mimi nashangaa baada msituletee Oliver Glasner, ule ni bure kabisa. Hata Maresca sikuje kwetu. Tutafutiwe coach mwenye ako serious sasa. Sasa angalia. Hii ni uchungu tunapeleka wapi? Tunataka ule Xavi alikuwa huko Barcelona, ule ako sawa. Kama hawezi kuja watupatie nani tena? Nani sijui anaweza. Sitaki coaches kama kina Raiola, sitaki hawa. Eh? Sijui coach mgani guys, mnaona coach mgani tunaweza pewa sahi? Coach mgani anaweza kuwa best sahi kwa Manchester United? Juu fixtures tunakuja nazo ni ngumu by the way. Fixtures ni noma.
I travel all over the world, all over Britain. We are the laughing stock, not just the Premier League. We are the laughing stock of world football at present. We've got a board that are not interested in the club. It takes a special manager here. For me, there's only one person and we've got to give him a try. Is Roy Keane.
This was Ruben Amorim after he's been told he's been sacked by Manchester United. You can't even make this, bro. He's glowing. He's happy. He's actually smiling in life again. Bro left Manchester United and it was the best decision he made in his life. Bro, what? Getting sacked was a blessing. He is so happy he is out of that environment. He wishes he can go back to Sporting, and I don't even blame him. I don't blame Ruben Amorim for smiling for leaving Manchester United. He no longer is associated with that club. Hey, Netflix, Amazon Prime, Netflix, hit up Ruben Amorim. I want to see an interview. I want to know the truth about Manchester United even more. I heard Ralf Rangnick. I heard Jose Mourinho. I heard Ronaldo. I want to hear Ruben Amorim. Piers Morgan, do your thing. Let them speak about the truth. And that is the owners. Not the managers, it's the owners.